Inua tu mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu umesema nasi. Wewe ulimshindia Kristo na akafanya mambo makubwa duniani, kuanzisha taasisi hii ya baraka ambayo ni kanisa lako, na kumiliki muda wa dunia na majira ya mbingu na nchi kuwepo. Ninakuadhimisha kwa ajili ya watoto wako walioko hapa. Ninawaombea e Mungu wa Israeli, mfalme wa wafalme, Yehova Elishadai. Unaishi, unamiliki na kutawala. Ninakuomba kama uishivyo na roho yako ikavyo, uangalie watoto wako hawa ambao wengine wamesafa, wamepitia kwenye mapitio na kwenye vipindi vigumu vya maisha yao. Ninaomba uwabariki e Mungu wa rehema, uwavushe katika hofu ya ndani iliyogusa maisha yao. Ninawaombea hawa ambao wana vita maofisini, wana vita makazini, wamesemwa vibaya, wametengenezewa vikao na fitina. Mungu uliyemshindia Kristo, ninaomba uwashindie hawa leo. Na hata wale ambao wameondolewa kwenye position kwa fitina, ninasimama asubuhi ya leo kuwaombea. Wengine wana kesi mahakamani, wengine wako sero, wengine wako magereza kwa hila za kibinadamu. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninatangaza popote mahali alipo baraka za kuingia na baraka za kutoka juu yake, akatoke kwenye hiyo hila na utukufu wa mwisho wa kwake ukawe mkuu kuliko ule wa kwanza. Mwinue kutoka heshima mpaka heshima, mtukuze kama ulivyomtukuza mwanao Yesu Kristo. Na wewe mwenyewe umesema, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami ninawapeleka ninyi. Baba, ninaomba wapiganie watoto wako hawa. Angalia huyu ambaye anaishi kwenye msongo mkubwa wa mawazo na umemletea magonjwa kwa sababu ya vita alionayo kwenye ofisi hii. Baba, ninamuombea, umsimamishe, umpiganie, umtie nguvu, umfanye kuwa agano la milele. Jitambulishe e Bwana, ili ulimwengu upate kujua upo na unaishi na unamiliki na kutawala. Jitambulishe e Mungu, jitokeze kama siku za Musa, jitokeze kama siku za Yoshua, jitokeze kama siku za Daudi mbele ya Mfilisti, jitokeze e Bwana kama siku za Danieli katika tundu la simba. Jitokeze Mungu, jitokeze kwa mtoto wako huyu kama siku za Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuru ya moto ulioongezwa mara saba. Jitambulishe kama siku zile ulipojitambulisha katika gereza alilofungwa Petro. Jitokeze e Mungu, jitokeze Yehova, jidhihirishe katikati ya ulimwengu, ili ulimwengu uliokosa matumaini na ulimwengu uliojaa uasi ujue ya kwamba mtumishi wako huyu amekutumikia, na mimi niliye mchungaji nimemuombea kwenye madhabahu hii kwa jina lake, atimize ndoto na maono na kusudi la maisha yake ulilomwekea duniani. Wabariki watoto wako hawa, wapiganie na uwashindie, wasaidie wafanyabiashara walioanza vita na hofu ya mabadiliko, wanaotegemea kubadilisha maisha yao na maisha ya watu wengi. Ninawaombea wawekezaji, wajasiriamali, ule ujasiri wa ndani wa kufanya mambo makubwa katika maisha yao. Ninaomba uwabariki sasa na milele. E Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Watoto wako wanapoondoka hapa kwenda mahali mahali na makazini, utukufu wako uende nao. Utubariki sasa na milele. Ninakuomba uzikubali dhabihu na sadaka zetu, ututakase kwa damu yako ya thamani. Utubariki e Mungu Mwenyezi sisi na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu na liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Basi inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana. Na Yesu Kristo Mwokozi asema, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Akuondolee hofu ya mabadiliko. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi.